Tena mtazamaji, unatazama Kioo cha Hoja ikiwa ni sauti ya mwananchi. Hadija, ulikuwa unataka kuchangia tulipoenda mapumzikoni, kwa sababu katika awamu hii tunataka tutoke hapa na suluhu.
Naam.
Sio kwa sababu sidhani tukifunga makao yote hawa watoto 45,000 na sijui kama tuna mahali pa kuwapeleka. Wewe binafsi unadhani jamii imehamasishwa ya kutosha hivi kwamba huu mradi wenu mnaopendekeza kwamba makao ya tuseme ya watoto wameondolewa katika makao ya jamii, je, jamii imehamasishwa kuhusu namna ya kuwapokea hawa watoto kwa mfano?
Naam.
Au mnalenga kutekeleza vipi mradi huu? Kwa sababu kuondoa watoto ni kitu kimoja, kupata mahali pa kuwapeleka ni kitu kingine, kwa sababu wangekuwa na mahali pa kwenda hawangekuwa katika hayo makao ya watoto. Je, kweli jamii iko tayari kuwapokea au ni mikakati gani, mbinu zipi zinaweza kutumiwa kutangamanisha hawa watoto na jamii?
Naam. Naam. Zubeda, hili ni jambo ambalo si rahisi. Na kama nilivyosema mwanzo ni kuwa sio kufunga na kuenda. Serikali tunashukuru Mungu kama ulivyosema kuwa wamekuja na mkakati ambao wameuzindua jana. Na hili jambo la kubadili namna mfumo mbadala wa vile tunavyoangalia watoto, serikali imeweka mikakati ambayo inafaa ifatwe ya vile watoto watakavyosaidiwa kutoka mahali walipo kuenda mahali ambapo wanafaa kwenda. Na sio tu kutoa mtoto na kumpeleka, ile ni kama amekimbia unamregesha. La, ni mbinu yenye unatayarisha yule mtoto mpaka pale mtoto mwenyewe anapokuambia niko tayari. Unatayarisha wale familia ambao watoto wanafaa kwenda mpaka familia yenyewe ikwambie naam, sasa hivi niko tayari kuchukua watoto wangu na hivi ndivyo mimi nitakavyo jumuika katika kuangalia watoto, na hii ndio zile riziki ambazo mimi pia nataka nisaidiwe. Kwa hivyo kuna mbinu. Umeuliza swali la kuwa je, jamii imehamasishwa vilivyo? Kwa hivi sasa sisi kama shirika tuko katika kaunti 4, na zile kaunti ambazo tuko tumejaribu kadri ya vile tunavyoweza, tukishikamana na wale washikadau wa watoto kule kwenye kaunti kuhakikisha jamii imeelewa umuhimu wa kutunza watoto. So na hatuwezi kusema kuwa ati kuna makao mazuri ama mabaya, la, muhimu ni kuwa yule mtoto ataangaliwa vipi. Jambo lingine ambalo ningependa kusema ni kuwa unajua mabadiliko yakianzishwa huwa yana shida zake. Ushanielewa? Na lazima watu watavutana na tutavutana, na ni kitu ambacho ni cha kawaida.
Naam.
Lakini ni sisi namna gani tunavyoelewana. Kitu ambacho kimoja mama amesema ni kuwa sio watu tu wazungumze juu, tuje chini tukae na wale ambao wanamiliki zile makazi, tuende na jamii zetu tuzungumze nao, waelewe hili jambo umuhimu wake ni nini na changamoto zake ni zipi, na sisi sote tutajumuika vipi. Kwa hivyo lile swali la kuwa je, jamii zote zimeelewa, nitasema si kwa wingi, isipokuwa zile sehemu ambazo serikali hivi sasa zimechagua kujaribu kuangalia huu utaratibu ambao umewekwa unaenda vipi na tutasoma vipi, ndio tukisema tuende kwa nchi nzima ni wapi ambapo tutakazana na tuweke vizuri.
Naam, Bwana Philip ameibua masuala kadhaa na namtumia kama mfano kwa sababu yeye anajua makao yalivyo.
Ndivyo mambo iko ya.
Je, kama serikali kuna mamlaka au idara ambayo inahusika katika kukagua haya makao ya watoto kuona yanaendeshwa vipi, au ni wakati mtu analalamika ndio tunaona serikali inajitokeza kwenda kuangalia? Kwanza kabisa mnafanya uchunguzi kuona makao yanaendeshwa vipi. La pili ambalo limejitokeza, mnawezesha vipi haya makao ya watoto? Kwa sababu endapo watoto wetu 45,000 na zaidi wako katika makao haya, bila shaka serikali inastahili kuwekeza labda kwa mfano katika kuboresha, kwa sababu tangu mwanzo umesisitiza kwamba serikali jukumu lake ni kulinda maisha ya watoto.
Yeah.
Lakini mbona maisha ya watoto hawa walio katika makao ya watoto hayalindwi?
Ehe.
Mbona hamwawezeshi? Mmesema kuna uhaba wa wale wasimamizi, mbona wasiongezwe? Tumesikia wakisema kwamba skills hawapati kwa sababu labda hakuna wataalamu. Mbona kusiwekwa wataalamu badala ya tu ya kusema tutoe watoto tuwapeleke katika jamii? Kwa sababu hii jamii umetutajia tu Inua Jamii. Nini kingine kimefanywa kuona kwamba ile familia itaweza kumlisha yule mtoto, kumsomesha, aliye mgonjwa anapata dawa? Hasa mambo kama haya mmeweza kuyazingatia?
Asante sana Zubeda. Nataka niseme hivi. Kwanza ningetaka tueleweke tukifanyia wananchi wa Kenya kazi ya kwamba tunaheshimu sana washikadau, awe ni mmoja wawe ni makao ya malezi ya watoto.
Naam.
La pili, ningetaka nifafanue kwa ukweli, hakuna pesa za serikali, pesa ni za mwananchi wa Kenya. Akiwa mama huyu, ukiwa pale, sote tunachangia kujenga Kenya yetu. Serikali imejitoa na ikaleta mikakati tofauti tofauti, na wakati ulizindua kupitia kwa waziri wetu jana hii mipangilio na mikakati, kazi mingi itafanyika kwa sababu sasa tuko na ile document ambayo itatuelekeza ni jinsi gani tutafanya. Ningetaka niseme kama ukiangalia serikali imeweza kuweka kama ni pesa za elimu, utakuta hata katika ile tunaita wakilishi bungeni wa wakina mama iweze kuangalia mtoto msichana. Utaangalia katika hata ile katika idara ya watoto kuna pesa ambayo ni ya ile tunaita Presidential Bursary for Orphans and Vulnerable Children, nayo iko pale, ndio iweze kuonekana ya kwamba watoto hawataenda katika mahala pengine kutafuta elimu, iwe pale kamati zile ziko pale, kwa vile serikali imezindua kamati nyingi, ikiwa kamati ya watoto katika kata zote ambayo inaangalia masuala ya watoto, na hata kata ndogo utakuta kunayo ile inaitwa Area Advisory Council ya huyu mtoto ndiye anafaa na huyu ndiye hafai. Kwa hivyo tunataka tuweze kungeuza. Utaangalia mambo ya ulemavu iliweza kufanyiwa ungatuzi, ndio wakiwa pale karibu, kuna mambo mingi nafanya katika ungatuzi katika ile counties hapo ndani, ndio tuhakikishe wale walemavu wamehudumiwa haraka wasiweze kuenda na kupotea, kwa vile sote tunaongea juu ya mtoto mmoja. Ningesema kuna kitu hapa nimesikia watu wakiulizana tutafanya namna gani. Mtoto hawezi kuhudumiwa kama ni kikundi. Mtoto anahudumiwa katika zile shida zake kama mtoto peke yake. Na hiyo ndio tunaita mpangilio wa kufuatilia mtoto alitoka wapi, alikuwa na shida gani.
Kwa hivyo hawa watoto watasaidiwa wakiwa katika jamii, ila si kusaidiwa wakiwa katika makao ya watoto. Nataka hilo lieleweke.
Ile lengo ya serikali ni watoto wakuwe katika jamii.
Kwa hivyo hawatasaidiwa wakiwa katika makao ya watoto.
Hatusemi hawatasaidiwa, kwa vile hii si jambo itafanywa mwaka mmoja. Na hii si jambo itafanywa na mtu mmoja. Tumeshikana wote washikadau, wakiweko hata wale wako na makao ya watoto. Tukiwa na washirika ambao international kama CRS ama ambao ni Catholic Relief, hata UNICEF wako ndani, wanatusaidia. Ule mtoto anaelimishwa, jamii inaelimishwa. Jambo moja limejitokeza nikisikiliza, lazima tuketi chini sote. Wale ambao ofisa wetu wako katika kata dogo, kata zote hapo, waketi chini, hata na wale ambao wanasimamia hizi nyumba za kulea watoto, wawaongeleshe, wawaeleze ni namna gani na lengo ni nini, ambalo ni kuhakikisha kwamba mtoto hajapoteza ile mwezi mmoja tulisema ako miezi 3 na ako kama miezi 2. Na tukiwaeleza hata yeye najua atafurahia hivyo. Kwa vile kila mtu hapa anasema mtoto, mtoto, mtoto.
Hana, unafurahia mapendekezo ambayo yanatolewa? Unadhani ndio hakikisho la yule mtoto kuwa na maisha mazuri akirejeshwa katika jamii, na labda vile ambavyo anasema hizi kamati zitatambua shida iko wapi na waweze kusaidia zile familia? Unaona hiyo ndio suluhu?
Swali ni moja kwa government, kwa nani? Mtoto aliletwa na shida. Na shida, mtoto huyu ameletwa shida hapa, apewi pesa na government, hata maziwa, hata kitabu, hata kalamu. Unaona tuko kama constituency, hakuna mtu anapeana, kuna pesa zinatengwa za hata za basari. Huwezi kukuta children home ikipewa basari. Imagine hata tukiwa corona ilijitokeza hivyo. Hata hii inaitwa nini, ukienda kwa chief ukikuta anapeana chakula na anapea watu wale wako na chakula na wako na nyumba na wako kazi, lakini mtoto wa children's home anaambiwa asipewa, ati government imesema msipee watoto. Ukienda hata kwa Red Cross unakuta wamesema tumefungiwa tusiwapee chakula. Imagine tuliteseka, tulikuwa tunatolewa, wale wakipewa ndio wanatupea.
Kwa hivyo wewe unaona suluhu itakuwa ni gani?
Ni kudharau, yani hawajajua, hata wao wenyewe hawajajua kwa nini children's home ziko.
Kwa sababu wako hapa wanasema mazungumzo yaanze.
They don't know.
Kwa hivyo unadhani itakuwa vipi?
Because sababu ni hao wenyewe wanaleta hao watoto. Hiyo ingine mkubwa wao nao anasema msipatie watoto. Hiyo ndio ninaona hawajafario watoto wa children's home na hawajafario kile kinafanyikaga. Nimesikia mtoto pale akisema ati pesa zilikuwa zinatumiwa vibaya. Nataka kukwambia international community haipeangi children's home pesa.
Unless ni wazungu wako nayo.
Naam, kwa sababu ya muda tuna kama dakika 7 tumalize kipindi.
Ndio hiyo haraka haraka.
Nataka solution. Wewe binafsi, kwa sababu unaendesha makao ya watoto, unadhani suluhu iko wapi?
Suluhu iko hivi. Tukae chini, watuambie vile watoto wetu wao tukiwapatia watawasaidia vipi.
Naam.
Second, wale waliwachwa huko Mathare ama waliwachwa kule watoto wanatolewanga wanakuwaga wako vulnerable. Hiyo wazinge hiyo kwanza kwa wazazi hao.
Naam.
Wakizinga huko, sisi tutabaki kuwa hatuna watoto kwa sababu hawataletwa tena. Si ni kweli? Lakini kama bado ile mfereji haujazibwa ama haujafunikwa, lazima ulete maji pande.
Na naomba niwasikize hawa pia kabla tufunge. Hiyo mifereji itazibwa vipi na itaanza kuzibwa vipi? Kwa sababu ni lazima ile shida ambayo iliwafanya kuwa katika makao isuluhishwe kwanza kabla hata kuanza kuzungumza kuhusu namna ya kuwatoa. Hiyo mifereji umetuambia kuna hizi kamati ambazo zimebuniwa, tunaanza kuona matunda lini?
Ningetaka niseme hivi Zubeda, kwa sababu saizi tumezindua mpango huduma ya mageuzi, basi zitatumika. Tutakuta hata hizo kamati mahali kwingine haziko, na tutakuwa tunaangalia kila mtoto na shida yake, na tunaongea na jamii. Jamii ni familia, ya kwamba mtoto wenu ako hivi, tutawapatia wakati tujue anaweza chukua huyu mtoto kama lini, na tutahakikisha kwamba ile inaitwa interior and coordination tumefanya pamoja na wao, kwa vile watoto wanatoka katika kwa chief fulani mahali kama pale.
Naam.
La maana zaidi ni ile tunafanya. Hata saizi kuna watu wako Mombasa wanaongea na wakazi ama makao ya mahali watoto wanakaa, ndio tukajue tutawasaidia namna gani na watatusaidia namna gani kusaidia mtoto.
Khadija, tunapomaliza ndio twende kwa Beki na wale watoto ambao hawataki, kwa sababu mnaweza enda mzungumze na watoto waseme sisi hatutaki, tunaona kwamba tuko salama katika makao ya watoto. Nao pia mmewazingatia na wanaweza kushughulikiwa vipi? Kwa ufupi ndio tuvuke kwa Beki tufunge.
Naam, Zubeda, kama nilivyosema pale awali, huyu mtoto tunawajumuisha. Husemi ati nimemwamulia mtoto, lazima uwe na yale majadiliano. Na mtoto akisema leo sitaki kwenda kwa mamangu, hilo ni jambo ambalo lazima likutie wasiwasi sana.
Naam.
So kile ambacho kinachofanyika ni kuwa unakaa chini na unamwelewa yule mtoto, ujue sababu haswa. Hatusemi kuwa watoto mahali walipotoka kumregesha kule ndio sawa. Maybe kuna sababu ya kwa nini mtoto alikimbia pale. Maybe alilawitiwa ama alipigwa ama ni nini.
Naam.
Kwa hivyo kuna ile mikakati ambayo lazima mtoto awekwe, kama vile mama alivyosema, sio mashirika peke yake ama watu kutoka makazi, but hata wale watoto kuwekwa pamoja katika ile.
Naam.
Kwa hivyo mtoto akisema sitaki, humlazimishi, unajaribu kujua sababu.
Naam. Na Beki, tusikize watazamaji wetu wanasemaje mitandaoni kabla tujafunga Beki.
Asante Zubeda. Kwenye jumbe fupi kuna moja anasema watoto wengi mayatima hawafaidi, hizo pesa zainua jamii kwa sababu hunufaisha wanaokaa na hao watoto. Mwingine anasema serikali inahitajika kufuatilia makao yote ya watoto, wengi wanateseka sana mikononi mwa wasimamizi wao. Anaitwa Pastor Bernard Lugonzo. Mwingine anasema serikali wameona pesa. Mwingine anasema hamna ukweli kabisa, children homes mingi na makao mengi ziko sawa. Anaitwa Habib Omar Kongo. Mwingine anasema thank you for the show. The best the government and all stakeholders can do is to have a ministry to deal with children only. This is where we can mold generations. Mwingine anasema serikali kunradhi, kuna mmoja anasema anaitwa Reverend Harrison Kosgei, nasema la, na mikakati naomba itekelezwe ni kwamba serikali inayokuja itambue kila kituo cha makao ya watoto kwa kila maeneo bunge, ibuni sheria bungeni ya kuwalinda hao na itenge pesa kila mwaka kupitia CDF au Affirmative Action Funds. Mwingine anasema lazima sisi wazazi tuweze kuweza lazima sisi wazazi tujue vile tunavyopata hawa watoto ili tuweze kumudu watoto. Anaitwa Eric Muhalia kutoka Kakamega, sikuelewa sana. Mwingine anasema some children homes are good. What we need to do is to let them associate with outsiders, have exchange programs, maybe with families during holidays. The children can go to families during holidays. Kwenye mtandao wa Twitter kuna yale maswali mawili ambayo tulikuwa tumeuliza. Je, serikali Radhi, je, unaridhika na namna watoto wanavyotunzwa katika makao ya watoto nchini? Ndio, wanasema ni 16 wanasema ndio, asilimia 16 wanasema ndio, asilimia 53 wanasema la, asilimia 33 wanasema sina uhakika. Pia kwenye mtandao wa Twitter kuna mmoja anasema mimi natoka Mtwapa, Kilifi County, watoto kwa vituo ya kuwatunza wanateswa sana na serikali itafute njia mbadala ya kuwasaidia wengi. Mwingine anasema watoto hawa huongezeka kila mara mitaani, anaitwa Joseph. Inamaanisha hawashughulikiwi vyema. Maoni yangu ni umma ihusishwe kamili na serikali na watoto wanunuliwe makao maalum. Wa mwisho hapa anasema Shamalago Kalwani, Vihiga County, anasema kama mimi kwa maoni yangu yafaa sisi wazazi tuwe makini tunapopata watoto na pia jamii wakae chini wakubaliane wakati mwafaka wa kupata watoto, ndiposa tusipate watoto kisha kuwatelekeza. Anaitwa Jesse Abhishek kwenye mtandao wa Twitter. Zubeda.
Naam, shukran sana Beki. Na ninaposikiza jumbe ambazo zimejitokeza, wengi hawasemi tu ni jukumu la serikali, wanasema ni jukumu letu sote. Yale mashirika yawajibike, serikali iwajibike, jamii iwajibike. Wewe kabla kupata mtoto fikiria kama utaweza kumtunza. Lakini asilimia 53 wamesema hawaridhiki na namna makao ya watoto yanavyowatunza watoto. Labda ni mjadala ambao vile vile mnastahili kuwa nao, muone jinsi ya kuimarisha hali. Na ni mjadala ambao hauwezi kuisha leo. Tutaanza sasa, ndio safari imeanza kuzungumza kuhusu namna tutatunza watoto wetu katika jamii. Hadija Karama, asante sana kwa muda wako. Anatoka shirika la kimataifa linalohusika katika kuwatunza watoto na familia zisizojiweza. Philip Nzenge anatoka wizara ambayo ni ya jinsia na huduma kwa jamii. Unasimamia idara ambayo inahusika na utunzaji wa watoto. Asante sana kwa muda wako. Na Hana Wairimu ambaye ni mwanzilishi na mkurugenzi mkuu wa Mogra Children's Home, ambaye pia ni mwenyekiti wa makao 80 ya watoto. Tunawatakia kila laheri katika mjadala huu. Letu tuko hapa kusubiri suluhu, sio? Haya, mtazamaji, kwa niaba yangu na Beki na wote waliofaulisha kipindi hiki, hatuna la ziada. Namwona Fredi Ndimuli studioni na taarifa za KTN Prime. Mungu akijalia tutakutana kesho. Usiku mwema.